Yote ambao wamesema mtumishi wa Mungu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Asante, karibuni mkae. Naitwa Pastor na Apostle Israel kama alivyosema mtumishi wa Mungu, Apostle na Bishop na Pastor Amos Ponera. Haleluya.
Amina.
Sisi ni watoto wa baba mmoja, na kwa sehemu sio sana najua huduma hii wapi imetoka.
Amina.
Kwa hiyo kila ninapofika ninaona huduma inaenda utukufu hadi utukufu, narudisha utukufu zaidi kwa Bwana Yesu.
Amina.
Kumbuka nilipita mahali hapo mwaka 2013 nafikiri, kwa nimetokea Njombe, kulikuwa na banda tu wakati kanisa lilikuwa ndo msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia nilikuja hapa mwaka 2019 likiwa limeshajengwa. Na sasa naona utukufu zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amen.
Maneno mengi hayasaidii. Nimeshajitambulisha ni mtoto wa huduma ya Eden Park, lakini na huduma yangu na maono yangu inaitwa Bethel International Mission Church.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Na sasa niko Morogoro mjini.
Ndio.
Bwana ameniita toka 2008 nikiwa nimetoka Eden Park kule Dar es Salaam, na nimekuwa nikitumika sehemu mbalimbali vijijini, lakini sasa hivi niko Morogoro mjini, eneo la Kihonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo moja tu ambalo nataka nikwambie wakati nakusalimia na kukuacha kwenye mikono ya Bwana. Salamu ziko za namna nyingi sana. Lakini Mariamu wakati anaenda kumsalimia Elizabeth, Biblia inatuambia kwamba kuna kitu kilifanyika. Hebu katika tukio hili, na linafanyika mwishoni mwa mwaka, kipindi cha Christmas, kipindi ambacho tuna tukio ambalo sio la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapokusalimia nataka nikwambie jiandae. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Siku zote Mungu anatusubiri sisi. Kila unapoenda kwenye meza ya Mungu imejaa. Ni wewe tu na mimi kujiandaa. Hii salamu ikasababisha kitoto kichanga kicheze ndani yake. Wakati malaika anamsalimia Mariamu, Mariamu akasema salamu hii ni ya namna gani? Kila siku tunasalimiana, Bwana asifiwe, inaisha. Lakini akaongeza Bwana asifiwe na umejaa neema. Akasema salamu hii ni ya namna gani? Haikuishia hapo. Alipopokea salamu ya mabadiliko, na yeye akaenda kumsalimia shangazi yake Elizabeth. Ile salamu kwa sababu ilikuwa na mabadiliko, alipofika kwa Elizabeth, alipomsalimia Elizabeth, kitoto kichanga kilicheza ndani yake. Hebu upokee salamu ambayo itakubadilisha wewe na ukabadilisha na wengine. Mungu.